Najua unajua.
Siku ya Februari 9 ya mwaka huu 2022, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu alimwapisha Mheshimiwa Dr. Angeline Mabula kuwa waziri wa ardhi, nyumba na maendeleo ya makazi katika hafla ambayo ilifanyika pale Ikulu Chamwino mkoani Dodoma. Na katika shughuli ile walihudhuria viongozi mbalimbali akiwemo Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kassim Majaliwa, ambaye naye alipata nafasi ya kuzungumza. Na wakati akizungumza, miongoni mwa mambo ambayo aliyataja ama miongoni mwa watu pia ambao aliwataja ni pamoja na mkurugenzi wa mawasiliano ya Rais Ikulu nchini Tanzania Zuhura Yunus, ambaye yeye aliteuliwa hivi karibuni. Sasa unaweza ukaitazama hii video jinsi ambavyo waziri mkuu alikuwa akimtambulisha, lakini pia akimkaribisha na kumuonesha namna ambavyo serikali itashirikiana na yeye katika majukumu yake haya mapya ambayo amepangiwa na rais.
Mheshimiwa Rais, najua tuko hapa kwa ajili ya kiapo cha Mheshimiwa Waziri wa Ardhi, lakini pia naomba nitumie nafasi pia kumpongeza sana mkurugenzi wa habari na mawasiliano. Hatujui taratibu zake, lakini ameshaanza kazi. Dada Yunus, karibu sana.
Shukrani sana, shukrani sana.
Wewe ni mkurugenzi wa habari Ikulu. Sisi ndani ya serikali tutafanya kazi na wewe kwa karibu sana. Tumekuwa tukikuona kwa mbali. Leo Mheshimiwa Rais ameona akulete nyumbani. Tunaamini yale uliyoyapata kule, uzoefu wako na namna ambavyo uliwezesha chombo kile kufahamika duniani, sasa umekuja nyumbani.
Nashukuru. Nashukuru sana.
Najua unajua. Yale yote ulikuwa unayauliza sasa ni wewe mwenyewe mtekelezaji. Ndani ya serikali na watendaji wenzangu ndani ya serikali, nataka tukuahidi kwa ushirikiano wa dhati katika kuifanya serikali yetu iweze kufahamika ndani na nje ya nchi, lakini pia katika kupashana habari ndani ya serikali. Karibu sana, jisikie huko nyumbani na umepata watendaji ambao watafanya kazi na wewe.
Asante sana.
Karibu sana.
Nashukuru sana, nashukuru.